Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho. Update hii kwa kubonyeza neno andika subscribe, vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tutapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zina trend kinoma noma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Marioo na mpenzi wake anajulikana kwa jina la Paula. Bana, siku ya jana tumesikia Paula akiwa ameachia caption ambayo kuwajibu walimwengu ya kwamba yeye si mjamzito. Kama angekuwa mjamzito basi ujauzito gani unakaa muda mrefu bila kujifungua? Mtu asishibe, mtu asinogewe na mapenzi yake, mtu asipendwe, akanenepa, basi mnaanza kuzungumza kusema ya kwamba nina mimba, na kama ningekuwa na mimba sasa huu ni muda gani, mimba gani ambayo mimi nisiozaa muda wote huo? Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Paula, mpenzi wa bwana mkubwa Marioo, kusema kwamba yeye si mjamzito. Kwa hiyo dhahiri ya kwamba kwa kauli hiyo ambayo ametoa, huenda ya kwamba ni kweli si mjamzito au labda ujauzito ameutoa, kwa sababu watu wengi sana kipindi cha nyuma kabla mwaka 2024 kuingia tulikuwa tunaamini ya kwamba huenda Marioo anatarajia kuwa na mtoto, na ni tukio ambalo for sure linaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na mashabiki wengi sana wamekuwa wakizungumza vikali sana baada ya mwanadada Paula kuzungumza kauli hiyo kusema kwamba si mjamzito, na hata kama angekuwa mjamzito ni mimba gani ambayo inakaa muda mrefu, amekuwa tembo. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana na kudai ya kwamba labda mimba ametoa, kwa sababu kulikuwa na viashiria vyote vya mwanadada Paula kuwa ni mjamzito. Sasa kama ametoa, kwa nini amefanya hivyo? Huenda akawa labda hayupo tayari kumzalia ndugu yetu Marioo, au kuna nini ambacho kinaendelea hapa katikati, au labda ni penzi ambalo limeandaliwa tu kwa ajili ya kutengeneza trending na kiki tu basi. Ni kitu ambacho kinaendelea kushangaza sana. Ikumbuke kwamba kulikuwa kuna picha ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha Paula kama vile amevimba hivi uso, miguu na nini, na ni dalili tosha za mwanamke mjamzito. Sasa iweje aseme ya kwamba si mjamzito? Na ukiachana hilo, tunaona kwamba mama mzazi wa Paula, Bibi Kajala Masanja, star wa zamani wa Bongo Movie, amezungumza kusema kwamba ni kweli anachozungumza Paula yuko sahihi. Kama angekuwa ni mjamzito basi huenda sasa hivi angekuwa anakaribia kujifungua. Ni mimba gani ambayo mtu ajifungue? Amekuwa tembo kukaa muda wote huu ili asijifungue. Kwa hiyo hiki ambacho amezungumza naomba muunge mkono na mkisikilize, kwa sababu yeye ndo mlengwa na yeye ndo ameamua kuzungumza ukweli, na kama angekuwa tayari kuzaa basi angekuwa tu tayari na ana uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii tukipuuze. Kwa sasa hivi Paula si mjamzito na wala hana mtoto. Kwa hiyo mamake pia naye kama vile amesupport juu ya hiki ambacho amezungumza Paula, lakini watu wengi wameshikwa na butwaa sana baada ya kauli hiyo pia kuzungumza mamake mzazi, kwa sababu watu wengi waliona kwamba Paula ni binti ambaye ana ujauzito, kwa sababu alikuwa na kila dalili za kumuonesha kwamba yeye ni mjamzito. Iweje kusema ya kwamba si mjamzito? Kwa upande wa Marioo hajazungumza chochote mpaka muda huu. Tuliona siku ya juzi ilikuwa ni birthday yake na walikuwa wanasherehekea na akiwa na mpenzi wake Paula pamoja na mamake mkwe Kajala, akiwa amezungumza mambo mengi sana juu ya kutoa taarifa na kauli ya yeye alishawahi kwenda kufanya interview pale Wasafi na angekuwa msanii wa Wasafi. Alizungumza mambo mengi sana juu ya beef ambalo yupo kati yake yeye na Diamond, juu ya muziki ambao aliofanya yeye na Diamond lakini haujatoka. Kwa hiyo alizungumza mambo mengi sana, mbadala wake amekaa kimya bila kuzungumza hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa waandishi wa habari wanataka kufahamu ya kwamba yeye kama mwanaume ana nini cha kuzungumza baada ya mpenzi wake kuzungumza kauli kama hiyo, kusema kwamba yeye sio mjamzito wakati alikuwa na viashiria vyote vya ujauzito. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wamesema kwamba endapo kama watafuatilia watagundua kwamba Paula ametoa ujauzito, basi mashabiki watamshtaki Paula kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu sio kitu kizuri kutoa ujauzito, ni bora uzae. Na hata kama ingekuwa labda umetoka bahati mbaya, pia ni bora angezungumza ukweli kuliko kusema kwamba eti yeye si mjamzito wakati kulikuwa na dalili zote za yeye kuonekana ni mjamzito. Ni kitu ambacho kinaenea sana kwa mitandao ya kijamii na watu wamekaa wakisubiri kusikia taasisi maalum ambayo inahusika na masuala ya mambo ya mimba na watoto, kuna nini ambacho kitazungumzwa juu hii, kwa sababu tumeona mastaa wengine nje ya nchi wamekuwa ni watu ambao wanafuatiliwa sana juu ya matukio kama haya. Endapo kama umetoa mimba, basi inatakiwa ufuatiliwe vikali.
Sana especially kufunguliwa mashtaka juu ya hicho ambacho kinaendelea kwa upande wao. Kwa hiyo kwa upande wa Paula juu ya hii story ambayo ameizungumza kusema kwamba yeye sio mjamzito, watu wanaendelea kuichunguza. Endapo kama itathibitika kwamba ametoa mimba, basi sheria kali zitachukuliwa juu yake juu ya hiki ambacho amekifanya. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unaungana na kauli ya Paula kusema kwamba yeye si mjamzito wakati kukuwa na dalili zote na viashiria vikiwa vinamuonesha kuwa yeye ni mjamzito? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Tunakushukuru kwa kutupatia time yako mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho tunaendelea kuomba ni kwamba endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno liko subscribe. Vile vile unaweza ka turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana. Lakini hii ni kwa wale ambao kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, lakini kama ulishafanya hivyo basi tunakushukuru. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa sababu hiki ni kituo sahihi kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zita trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter.